Jenga kituo cha afya pale, ila ukienda pale unaulizwa kuna daftari, unaandikishwa, nenda kanunue dawa si kwa Jamila, si kwa nani, kwa Muhina kule, sawa. Wanakuongoza wao wenyewe. Ili mlijenga pale ili mtutume tukanunue madawa ya watu. Kama mlikuwa hamna uwezo wa kutoa dawa, si mngeahirisha tu kituo cha afya? Ndio changamoto gani? Tungeendelea kununua hela tunazo si wakulima. Swali langu kwa mkuu wa mkoa huyu, asanteni sana, wabeja sana, asante.
Kituo cha afya kinaruhusiwa kutoa dawa za A na B, na kwa sasa hivi kwa kituo cha afya cha Sangawana cha hapo upatikanaji wa dawa ni asilimia 96.3, na kwenye daftari yapo makosa yapo, lakini tumelichukua na kuanzia sasa wananchi hawatanunua madaftari, yatakuwa yanapatikana kituoni pale pale.
Ongezeni upatikanaji wa dawa hapa, ziwe za kutosha. Na mimi nitaacha namba yangu ya simu, kama dawa zikipungua tutaonana wabaya. Tunataka wananchi wapate dawa za kutosha. Haiwezekani akifika kituoni anaambiwa nenda kanunue dawa kwa duka la fulani. Mbaya zaidi ni mhudumu wa afya amefungua kaduka kake hapo, mnasakizia wote wakanunue hapo dawa. Sio jambo zuri, na lazima tuhakikishe kwamba mita 500 kutoka kwenye hilo duka la dawa, kama ameweka jirani na kituo cha afya aondolewe mara moja. Sasa tunachohitaji ni kwamba kusiwe na hujuma kwenye duka pale, kwenye hospitali pale. Dawa zisimamiwe vizuri, watu wasigeuze zile dawa kama shamba la bibi. Zikishaingia tu wasema mzigo umetema, wanaanza kugawana. Na wengine wanatumia bima za afya, anafika pale, bwana nipe shilingi 30,000, sawa, mimi nakupa na saini hizi fomu za bima kwamba naumwa kichwa, mgongo, kiuno, miguu. Zile dawa zinachukuliwa, yeye ameshatoa 30,000, anazichukua anapeleka kwenye duka lake la dawa. Na mfanye upekuzi wa mara kwa mara kwenye maduka haya ya madawa. Mkiacha kufanya upekuzi, matokeo yake dawa za serikali zinauzwa kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi, mkiona kama dawa imeandikwa GOT, hiyo ni dawa ya serikali. Toeni taarifa kwa afisa tarafa. Si yupo hapa afisa tarafa? Hapa kuna mgambo. Polisi hapa si upo eh? Unafanya nao, unafuatilia mara kwa mara. Unaenda unajiridhisha kwamba dawa zipo, unaongozana na mtu wa afya wa kata hii, mnajiridhisha mtendaji, mnaenda mnaangalia kama dawa zipo. Na dawa zikifika, tumeshatoa maelekezo, lazima dawa zinapoletwa diwani ajulishwe wa halmashauri, lakini pia mtendaji wa kata ajulishwe na askari kata ajulishwe dawa kiwango gani zimeletwa. Kumekuwa na ujanja ujanja sana wa kuchukua hizo dawa, watumishi wa afya wanagawana, wanakwenda kuweka kwenye makopo nyumbani kwao, ili wakiumwa vichwa wanakunywa wao dawa, sisi tunaendelea kwenda kununua dawa kwingine. Sio jambo zuri kabisa.